Stori Kisa cha Mapenzi, Mtunzi Gift Mwamba, episodi 12. Inaendelea pale ilipoishia. Baada ya kushuka yule mzungu akiwa na mwanamke mwingine, Happy alimsogelea yule mzungu huku akiwa na mtoto na uso wake ukiwa na furaha sana. Na alipofika, alimwambia yule mzungu, nashukuru sana kwa kuja, na huyu ndiye mtoto wetu. Mzungu alimtazama bila kuonyesha furaha yoyote na alimpokea mtoto na kisha kumkabidhi yule mwanamke mwingine aliyekuja naye na kisha kumwambia Happy, nashukuru sana kwa kunizalia mtoto, ila sahau kila kitu kuanzia hivi sasa, hutokuja kumwona huyu mtoto tena, na leo nimekuja kuchukua damu yangu na nimesamehe kila kitu ambacho umewahi kunifanyia. Najua ulinificha vitu vingi, lakini nimekuja kupeleleza nikajua wewe uliniongopea, kumbe ulikuwa mke wa mtu, pamoja na kukupenda kote, lakini uliamua kuvunja uaminifu kwangu. Sasa kwa wema ambao umetenda kwangu, na mimi nalipa fadhila yangu kwako, ni kwa sababu ya kunizalia huyo mtoto, hivyo chukua hizi pesa, kaanzishe maisha yako. Sitaki unifuatilie kwa chochote. Huku akimkabidhi Happy bahasha ambayo ndani kulikuwa na pesa nyingi. Happy alibaki amedua huku akiwa haamini kinachotokea, na yule mzungu pamoja na yule mwanamke waliingia kwenye gari na kuondoka na kumwacha Happy akilikimbiza gari na kusema namtaka mwanangu, lakini gari iliondoka kwa spidi kali. Anaonekana Happy akilia sana kwa uchungu na mama yake akijaribu kumtuliza, lakini Happy anaonekana bado akiwa na uchungu mwingi sana. Happy alimwambia mama yake, hivi mama, kwa nini mimi nina mkosi? Kwa nini mimi maisha yanavurugika? Sasa mwanangu naye amechukuliwa, nitafanya nini sasa? Mama yake akasema, wakati mwingine ukiona mzazi wako anakushauri jambo, jua ameona mbali, lakini wewe mwanangu umekuwa mkaidi, uambiliki, kila kitu unajua wewe, na mwisho wa siku umeona faida yake, ila ushukuru huyu mzungu alikuwa na utu kidogo kakuachia na pesa, alafu ulivyo una akili umetupa pesa. Je, kama mimi nisingekuwepo usingebebwa na watu, mwisho wa siku ungekosa kila kitu tena, pesa zenyewe sijazifungua, shika uzihesabu, huku akimkabidhi mwanae pesa ambazo amepewa na mzungu. Happy alizifungua zile pesa na kuhesabu, zilikuwa ni pesa nyingi ambazo zimechanganyikana na dola. Happy akamwambia mama yake, sawa, ameniachia pesa nyingi, lakini bado yule ni mwanangu. Kumbuka nimekaa naye hata mwaka hujafika. Mama yake Happy akasema, mwanangu, hilo wala lisikupe shida, mtoto yupo kwa baba yake. Happy akasema, mama, lazima niende kwa mume wangu Daudi, najua alikuwa ananipenda, lazima atanisamehe tu na tutarudiana tena, na sasa hivi sitomuumiza tena, nahitaji kutulia na mume wangu. Mama akasema, mwanangu, hivi kipindi chote ambacho wewe umeondoka unafikiri huyo mwanaume wako atakuwa alikuwa anakusubiria wewe tu? Happy akasema, mama, Daudi ananipenda sana na ana ujanja wa kuoa mwanamke mwingine, lazima akiniona tu atanipokea. Mama akasema, haya maamuzi ni yako. Mimi nilifikiri utakaa chini na kutuliza akili yako kwanza, lakini wewe bado una mawazo ya kwenda kwa mwanamume kama una ahadi naye hivi. Kwa mambo yote ambayo umemfanyia, awe anakusubiria wewe tu, labda kama ulimpa dawa. Happy akasema, mama, yani wewe mara zote haupo upande wangu, badala ya kunisapoti na kunitia moyo, wewe ndo kwanza unanikatisha tamaa. Upande wa pili kwa John anaonekana akiwa hospitali akiwa pamoja na dokta, na dokta anamwambia John, nimejaribu kucheki uzazi wako lakini nimegundua kuna tatizo kwa upande wako. Kizazi chako hakiko sawa, huna uwezo wa kumzalisha mwanamke. John alishtuka sana na kumwambia dokta, nini unaongea? Ina maana siwezi kumpa mwanamke mimba? Dokta akasema ndio, vipimo vinaonyesha hivyo. John akasema, dokta, naomba unisaidie, sina hata mtoto mimi, unafikiri nitaishi vipi? Naomba unisaidie kutatua tatizo hili, nitakupa kiasi chochote cha pesa. Dokta akasema, John, ungekuwa umegundua mapema tatizo hili, kungekuwa na uwezekano mkubwa sana kupona hilo tatizo. Sasa kwa kuwa tatizo limeshakuwa sugu, ni ngumu wewe kumpa mwanamke mimba. Unajua mimi nakwambia ukweli, sipendi nikudanganye, kisa nataka pesa yako. Pole sana sana bwana John. John akasema, dokta, hili tatizo linasababishwa na nini mpaka mimi kuwa hivi? Dokta akasema, matatizo mengi kama haya huwa yanasababishwa na wanaume ambao wanapenda sana kuangalia picha za ex pamoja na kupiga punyoto. Hivyo mwisho wa siku ukizoea sana kufanya hivyo, kuna baadhi ya mishipa inakufa na ndiyo inayopeleka kuwa nguvu za kiume. Sasa inawezekana umewahi kufanya hizo tabia, ndiyo maana umekumbana na tatizo hilo. John anaonekana akiishiwa nguvu na kusema, dokta, naomba ujaribu kufanya kitu kwangu sasa. Mimi maisha yangu yote yatakuwa hivi, na faida gani ya kuishi sasa? Dokta akasema, John, punguza presha na uwe na amani. Wewe nenda kwanza nyumbani, halafu mimi kuna dokta mkubwa wa mambo ya uzazi. Nitajaribu kuzungumza naye kwanza nione kama yeye atakuwa na uwezo wa kutatua tatizo lako.
Kikubwa nina namba yako, nitakupigia. Pia siku zote sisi wanaume tunapenda kuwaraumu sana wake zetu pindi tunapoona hawashiki mimba. Ni bora mkiona kuna tatizo la kuchelewa kupata mimba, basi usikimbilie kumlaumu mwanamke. Ni vema mnakuja hospitali ili kugundua nani kati yenu ana tatizo. John akasema nashukuru dokta, nasubiria tu simu yako na mimi nipo tayari kutoa pea yoyote ili niweze kupona tatizo hili. Dokta akasema tuombe Mungu, nitakupa majibu, huku John akitoka nje na kuondoka. Upande wa pili anaonekana Daudi akiwa nyumbani pamoja na mke wake, na wote wanaonekana wakiwa na nyuso za furaha.